Asante sana as usual. Umeona breaking news kitu imefanyika huko Nyalenda, Kisumu, Dala. Nimeona huyo conman walikuwa hapo wawili. Walikuwa naongea. Mimi nilimwambia hao watu wetu kila siku, Raila pendi Wajaluo. Umejua watu, mimi nimeshangaa. Ati Mjaluo leo huyo anaweza sema 10 bila break. Unajengewa nyumba, unajengewa nyumba. Yaani mtu amezaliwa Nyamasaria, amezaliwa Bunga, amezaliwa huko Kondele, ako na nyumba yake. Na unasikia kama baada anasema Ruto 10 bila break, ati amejengewa nyumba. Kama nyumba za matope ziko pale, za 1000, za 2000, ndi watu hawezi lipa juu hakuna ajira, hakuna job, hakuna kazi. Wa vijana wamesoma na wana kazi. Mtu bado anakuja hata anakujengea nyumba pale Kisumu. Watu wa Kisumu wanataka nini? Watu wa Kisumu wanataka kampuni. Watu wa Kisumu wanataka kampuni. Wanataka kampuni so that wanaweza pata job, alipe nyumba peke yake. Sasa we mwenyewe umeenda kufungua nyumba, na huyu mtu umemfungulia nyumba, umempea nyumba, hana pesa ya kulipa hiyo nyumba. Kama nyumba ya 2000 ya matope huko Kondele ndiyo inashinda watu kulipa. Je, hii yenu umefungua lewi na huyu Raila yenu watalipa aje? Second to that, wale Wajaluo walikufa Kondele during maandamano. Umesikia hata akisema pale wa vijana walipwe? Umesikia hata akisema Kennedy Songa Songa? Nikisema hivyo watu watasema oh, Songa ni mbaya, Songa ni nini? Bwana Rigathi Gachagua anashinda Raila Amolo Odinga juu yeye anatetea watu wake. Na mimi nimeshangaa kama field imejaa. Na leo ni Wednesday, watu wanafaa wakuwe job. Na ni saa 3 watu wamejaa, watu wanaimba Ruto 10 bila break. Kwani sisi Wajaka tulilaniwa? Mimi nimeuliza tu, tulilaniwa? Mali zingine Ruto akienda analipa pesa, Luland akikuja ni bure. Kazi yao ni kuimba Ruto 10 bila break. Uzuri wapigangi kura, hata kama watanitusi mimi nimesema na nimesema na nimesema, wapigangi kura. Na hii this time round Ruto ataenda nyumbani na huyu baba yenu wote wataenda. Wataenda upende usipende. Na watu wa kutoka Migori, achana na hii chama ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anatusaidia na nini? Hakuna, hakuna. Wajaluo walikufa wengi sana. Walipigwa risasi wengi sana. Kondele watu walikufa wengi sana. Alikuja. Kuna kitu hata alisema about hao watu. Wewe mwenyewe uko chini ya gari unasema oh, Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Na ukitoka hapo unatoka bure. Kikuyu alienda kwa mkutano. Akitoka hapo alitoka 2000, alitoka na sukari, akatoka na mchele, akatoka na mafuta. Wewe ni burukenge, wewe unatumika kama tishu na unaachiliwa huko. Ati umejengewa nyumba. Nyumba ya nani? Ruto kama wewe ni mwanaume, hapewi wakale nyumba. Mbona anapea kabila zingine nyumba? Hizi nyumba wewe mwenyewe umepewa title deed. Uko na title deed ama wewe mwenyewe macho yako ndio umepekwa hapo paku paku. Wewe unasema tu sasa wewe uko sawa. Juu Raila Amolo Odinga akishiba wewe uko sawa. Mimi nasema hivi na siogopi mtu. Kama matako yako ndiye dishi, matako yako ndiye sahani. Kama matako yako ndiye sahani. Unaona hiyo matako yako ndiye unawekanga chakula hapa alafu unakula. Finya hiyo matako yako nitakula kwa mkono yangu. Finya matako yako kabisa. Na mimi nitasema tu hivi. Hatuwezi wekwa kama daraja. Mtu akisapata pesa wewe unasema uko sawa. Uko sawa nini? Mtu anakujengea nyumba na Kisumu. Hakuna hata kampuni ya pen kama hii. Hakuna hata kampuni ya hii kiboko kama hii, hata itoi toothpick hakuna. Na wewe bado unaomba Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. 10 bila break na utalipa nyumba na nini? Utalipa nyumba na matako yako. Utauza samba pale ukuje ukae kwa nyumba. Hata unapiga sasa alisaenda. Umewachiwa nini? Hakuna. Hakuna. Uoni we Raila alikuwa kwa biashara, alikuwa anamwambia Ruto aje, unaona wao wote. Hao wote ni wako. Ni wako. Hata ukiongea uko njaa, hakuna mtu ako na njaa kama huyu baba yenu.